Pamoja na pesa. Piga makofi wakati huyu mwimbaji naye ni wa kimataifa. Naye ni wa kimataifa. Mwambie jirani yako naye ni wa kimataifa. Vigelegele. Wakati unapeleka flash kule, wakati huo unashika mfuko, sema mfuko, ili kutoa fedha na dhahabu. Sema neno nami nitapona. Sema neno moja na roho yangu itapona.
Unajua ni mchungaji. Unajua ni mchungaji.
Ndio.
Hapo nilikuwa nishatoka kwenye group la waimbaji, umoja wa waimbaji.
Na huko.
Lakini Mwakisepe ni ndugu yangu, amenifaa kwa mengi.
Ndio.
Mimi nakumbuka the first time sijafanya interview, Mwakisepe ndo mtu wa kwanza anaacha interview ya kwake ananipa mimi nikafanya. Japo nimetoa kule, sipendi kwa hivi. Nitatoa keshi 20,000.
Anatoa keshi 20,000.
Mwambie Mungu jinsi gani amegusa maisha yetu.
Akiandaa flash yake.
Mwambie Yesu, oh, mwambie asante kwa kugusa maisha yako.
Makofi ya juu. Makofi. Oh, asante. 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 Piga makofi na vigelegele kwake. Mwimbaji wa kimataifa anayekuja kwa kasi sana. Nimlete kwenu Benny William, kijana machachari, mwimbaji mkubwa wa Injili. Piga tena makofi na vigelegele. Ongeza na makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Pili, tuko hapa kwa kumsapoti ndugu yetu kipenzi chetu, mwimbaji wa kimataifa Emmanuel Mwakisepe. Wewe unatusapoti shilingi ngapi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Kwa mimi sitakuwa na maneno mengi, ila nitatoa 50,000. Atachukua.
Atatoa 50,000. Lakini ulivyokaa ametoka, ametokelezea kama vile anashuka kwenye ndege. Unaonaje ukiongeza ile inayolingana na hadhi yako? 70,000 haijatosha. Nani anamuongezea? Anayempenda Beni. Wote wameinama. Leta fedha shilingi ngapi naleta? 5,000. Piga makofi na vigelegele. Weka mikono wa kuongezea hao watoto wako nao warekodia kazi nzuri. Leta fedha wote ambao wamerekodi kazi zenu. Aibe mwanzo mwisho. Is it possible? Bado hazijatimia 100,000, bado. Bado sijamruhusu. Waambie wadau wako bado 15,000. Jamani, waambie wadau wako amalizie mwenyewe. Atamalizia edita. Piga makofi na vigelegele. Haya, 100,000 imba. Ambaye atataka kumstopisha inabidi alete pesa hapa, maana wametoa imbe mwanzo mwisho. Weka kibao.
Pishwa 10,000 imetoka ili akae. Kwa hiyo aimbe nyingine. Kama unapenda endelee, unapandia pale kwa 10,000. Aliyetoa ile aimbe mara mwisho ametoa 10,000. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Wakati huo ninaleta kwenu kwaya ya Upendo. Upendo kwaya. Upendo kwaya. Karibuni kwa kibao kimoja chapa.
Kanisa Upendo, namwakilisha mwenyekiti wangu hapa kwaya, tunatoa 20,000 kesh.
Weka makofi na vigelegele kwao. Haya, imbeni. Wakati mnaimba, baada ya hapo tutawadai pesa nyingine.
Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, Yerusalemu mji mpya wa fahari, ukishuka toka juu mbinguni, umepambwa kama bibi harusi. Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, Yerusalemu mji mpya wa fahari, ukishuka toka juu mbinguni, umepambwa kama bibi harusi. Wachawi wote hakuna tena, Yerusalemu ni mji mpya. Walevi wote hakuna tena, Yerusalemu ni mji mpya. Waoga wote hakuna tena, Yerusalemu ni mji mpya. Wazinzi wote hakuna tena, Yerusalemu ni mji mpya.
Asante, asante, asante sana. Wapigie wote hawajafika. Mariamu Samuel hawajafika. Yupo Mariamu Samuel, piga makofi kwa mwimbaji mzuri. Weka huko flashi, uje hapa unipe furaha, unipe pesa. Hapa tumekuja kukusanya pesa. Mwambie jirani yako pesa kwa ajili ya kumsapoti mwimbaji wa kimataifa superstar Emmanuel Mwakisepe. Piga makofi na vigele. Hebu tuambie pesa unayo.
Nitampa 20,000 tu inamtosha.
20,000 inamtosha. Naomba uongeze, maana umependeza sana. Kwa kiwango hiki wewe sio wa 20,000. 30,000. Na mimi namtetea kwa sababu ni binti yangu, namfahamu. 30,000, piga makofi na vigelegele. Haya, weka wimbo hapa. Basi. Weka kitu. Makofi. Makofi.
Tisha. Zaidi ya 100 waimbaji wako hapa wanasubiri kuimba. Mlete Victor Samuel. Piga makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu huyu aliyepakwa mafuta na Bwana na anazo pesa za kutosha. Usimwangalie kwa mdogo mdogo, ana pesa, sema pesa. Unatusapoti shilingi ngapi kwa ajili ya kumwinua na kusapoti kazi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Mwakisepe? Sasa ameitwa tena na mdundo jamani. Unatupa shilingi ngapi kijana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina cash ila nadhani ni zaidi ya 10,000.
Zaidi ya 10,000.
Yeah.
Ongeza kidogo, umependeza.
Okay, nitaongeza 20,000.
20,000. Piga makofi na vigelegele. Basi weka wimbo. Anaitwa Victor Samuel.
Walikupende magi haukosei vita washinda nabii. Alpha Omega Yujiri Akun, Alpha Omega Yujiri Akun. Jehovah Shammah, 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 Jehovah Shammah.
I stop every moment, nathamini kila muda. Umenilinda, umenitunza katikati ya jaribu, Bwana umesimama. Hey, aliwaziaye tele niwe baraka. When you say me no love, you know what I've done. God is blessed. Barakataka, God is blessed. Wakaumbe sina. Barakataka, God is blessed, God is blessed.
Asante. Asante. Wapigie makofi na vigelegele.
Namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naam.
Mtumishi wa Mungu, kwanza umependeza.
Shukrani sana.
Pigie makofi na vigelegele kwa kupendeza.
Amen.
Haleluya. Tuko hapa kwa kusudi moja tu, kusapoti kazi nzuri ya mtumishi wa Mungu Superstar Emmanuel Mwakisepe.
Amen. Ndio. Ndio.
Wewe unatupatia milioni ngapi?
Yes. Nimekuja na milioni elfu Nimekuja na shilingi 30,000. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu.
Weka kitu.
Ngoja Baba. Asante. Twende.
Acha siku ya leo
Wa kizazi cha najivunia tunapopata kule, na huu wimbo ni wa watu wote. Kwa hiyo wote tusimame, wenye vitenge tujifunge kibwebwe, tunataka vumbi litimke hapa. Haleluya, tunachenkula. Asante, asante. Haya, weka vitu, wamekata rufaa, wamekata rufaa. Haleluya. Tutakapoandaa lile tamasha letu tutachekura mpaka mwisho. Haleluya. Piga makofi na vigelegele. Sasa sijajua kama mgeni rasmi ameshafika. Kama mgeni rasmi ameshafika, tafadhali akaribishwe kwenye meza yake. Hao wageni kama wapo, tafadhali naomba tusogee hapa mbele. Hawapo, wapigie makofi kwa kutokuwepo, kwa sababu wewe uliyepo ndio utakayefanya kazi hii. Ongeza tena makofi na vigelegele. Naendelea. Yuko hapa mtumishi, mpigie makofi.
Haleluya! Naomba usikache kazi ya Bwana. Kama umetajwa jina, tafadhali naomba usogee mbele. Hii ni kazi ya Mungu. Hauna keshi, utatoa ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Pigie makofi huyu shujaa. Hawa ni washirika wa hapa, naomba kama umesoma jina lako
Tia moyo kwa shilingi 100,000
piga makofi na vigelegele.
na ataifuatilia mwenyewe kanisani kwake.
Amina.
Asante sana.
Watumishi kama hao wadumu milele. Piga makofi na vigelegele tena kwa Yesu Kristo. Karibu sana mchungaji, kiti chako kiko hapa tafadhali. Viti vya wachungaji viko hapa. Mwakilishi wake naye hajafika. Mama mchungaji Anuka Mwaikuju kutoka KKT hajafika. Mchungaji na mwalimu Dr. Jacob Mutashi, baba yetu, karibu mtumishi wa Mungu. Sepe kokote aliko aanze kujiandaa. Kuna waimbaji wengi tu kule nje. Tangazo, Mama Hilary amepotea.
Haleluya! Punga mikono watu wa namna hii.
Pigie makofi kwaya hii kutoka kwa mchungaji aliyetupa milioni hapa. Lakini mpigie makofi huyu malkia na vigelegele. Kati huo Pastor Eli Apostle Happy Shamawele akiwa naandaa milioni zake hapo. Naomba usogee hapa karibu nami, useme neno moja ili roho yangu ifurahi. Bwana, tuko hapa kwa lengo moja tu, kaka yetu superstar Emmanuel Mwakisepe, wewe umetusapoti kwa milioni ngapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi niseme kile uwezo ambao nilionao. Kwanza nijitambulishe, naitwa Kelvin Kennedy Hayola Mwaigaga au kwa jina la uimbaji Double K, manake Kelvin Kennedy ni mwenyeji wa Mbeya, mpakani mwa Zambia na Tunduma. Mimi kwa Mwakisepe, kwa kuwa ni ndugu yangu, nitamsapoti wimbo mmoja, wimbo mmoja ambao atakaoanzia albamu nyingine. Hiyo ni ahadi ambayo mimi mwenyewe tayari nimeshaiweka, ndio uwezo ambao nilionao. Amina.
Wimbo mmoja tutahitaji kuusikia hapa. Piga makofi na vigelegele. Wimbo wakati huo akiimba huyu mtumishi wa Bwana, wote tusimame kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Simama juu, hata hivyo umekaa sana, simama juu. Wakati mtumishi anaimba, watu wazuri watakuwa wakimwandaa mgeni rasmi kwa ajili ya kuingia. Kwenye viti wanabaki vilema na viwete.
Kile kilio ulichokuwa unalia sana, Bwana anakwenda kukufuta machozi leo. Yale maombi uliyokuwa unaomba sana, huu ndo mwaka wa majibu yako. Kile kilio ulichokuwa unalia sana, Bwana anakwenda kukufuta machozi.
Unaruhusiwa kunetaneta kidogo. Asante, asante sana, asante sana. Tunaweza tukaketi chini, tunaweza kuketi chini. Tamleta kwenu Apostle Happy Shamawele akiwa amesheheni millions of money pamoja na wimbo mmoja. Pigie makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu, umependeza. Lengo lililotuleta hapa ni moja tu, kumsapoti superstar wetu Imani
Weka wimbo niimbe sasa. Mungu wanga anatoaga vitu Bwana. Nasubiri wimbo niimbe.
kuimbia. Mpigie makofi. Ana majina mengi sana mpaka nashindwa, ila kwa ufupi nafikiri
Wacha tulinde moyo sasa.
haya,
Weka mziki, weka mziki, masika makubwa haya Bwana. Moyo wangu nalinda moyo, nalinda moyo, mimi nalinda moyo, nalinda moyo wangu nalinda moyo. Ukiona sitaki matusi, nalinda moyo. Ukiona sitaki kukasirika,
Anayezindua siku ya leo aandaliwe, awe karibu pale ili aweze kuingia ndani ya ukumbi, tuizindue albamu yetu tuweze kupata CD zetu. Haleluya! Piga makofi na vigelegele. Vigelegele, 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 jamani, vigelegele, vigelegele na shangwe kwa mtumishi wa Mungu, wako mafuta wa Bwana Emmanuel Bwana. Sijasikia vigelegele na kelele kwa Yesu Kristo. Twende, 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 twende. Sasa mpako mafuta wa Bwana. Wakati masupastaa kama Miklas wanachukua picha, atakuwa akiandaliwa wimbo ambao utazinduliwa muda si mrefu. Ataimba, halafu albamu yetu itazinduliwa. Karibu, karibu sana, apewe microphone please. Nzuri kabisa.
Tusalimiane hewani namna hiyo, punga juu, punga juu, punga juu. Barikiwe na Bwana, barikiwe na Bwana.
Hiyo ndio mama watoto inaingia sasa. Vigelegele kwa shangwe kwa Yesu Kristo.
Hapo mwanzo sikujua kuwa na Yesu ni raha, amenitoa mbali. Oh, uchafu na dhambi amenisafisha, nimekuwa safi safi kweli kweli. Wazee Afrika wanashangaa leo Mungu umeondoa aibu, umenipa furaha, umenipa kicheko. Hata majirani zangu wanatamani kuwa mimi, maana leo natamba una tofauti. Ngari, oh, ngari, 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 oh, ngari, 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 oh, ngari, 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 oh, ngari, ngari. Wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa.
Ongeza tena kelele kwa Yesu.
Walikuita mgumba, walisema utazaa, we dada wewe, walisema utasoma, wakakuloga na macho, usione maswali kwenye mitihani. Wanashangaa, leo umekuwa bosi, wanashangaa, umekuwa daktari, wanashangaa, umekuwa mheshimiwa, wanashangaa.
Emmanuel.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyetupa uzima tukutane leo hapa. Aidha tunakushukuru wewe binafsi kukubali kutenga muda wako kwa ajili yangu mimi Emmanuel Mwakisepe. Hakika tumehakikisha kuwa unatupenda na unampenda Mungu. Ndugu mgeni rasmi, mimi naishi hapa hapa Mwanza jijini. Kazi yangu kubwa ni kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Ndugu mgeni rasmi, nilianza kuimba uimbaji katika kwaya ya Paradiso EAGT Mwanjelwa Mbeya mwaka 2003 mpaka 2006 kwa mchungaji Mwaisabila. Baada ya hapo nilihamia hapa Mwanza nikajiunga na kwaya moja Mwanza Singers EAGT Buzuruga mwaka 2006 mpaka 2010 kwa mchungaji Simon. Ndugu mgeni rasmi, baada hapo nikatanua huduma yangu ya uimbaji, nikaanza kuimba binafsi, nikafanikiwa kutoa albamu ya kwanza mwaka 2014 iliyofahamika kwa jina la Baraka Yangu, iliyosambazwa mijini na vijijini na kuhudumia watu wengi kupitia ujumbe uliokuwemo.
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafanikio ya albamu yangu ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu aliyenifanikisha kuandaa albamu ya pili itwayo Mama Watoto ambayo inazinduliwa siku ya leo na ndugu mgeni rasmi. Lengo la uzinduzi wa albamu hii ni kuendesha kutangaza neno la Mungu kwa njia ya kusikia na kuona. Mpaka sasa albamu hii imeshakusikika kwenye nyimbo zipatazo 8, nalo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 1.5. Ilichukua muda mwingi kutokana na changamoto za fedha nilizokuwa nakabiliana nazo. Hivyo albamu hii ipo katika mfumo wa audio ya kusikia. Kutokana na utandawazi wa sasa, ningependa kuweka katika mfumo wa video wa kuona ambayo inagharimu shilingi milioni 7, ambayo itatumika katika kampuni za kushooting, usafiri, location na mavazi na mambo mengine yanayohitajika. Hivyo naomba mchango wako na mchango wenu wa hali na mali ili niweze kufanikisha. Nina imani kupitia wewe na umati huu uliofika hapa utanisaidia kufanikisha lengo hili. Naomba tupate kuwa na ushirikiano mkubwa wa kutosha. Mungu awabariki nyote. Asanteni. Ni mimi Emmanuel Mwakisepe. Sala hii imesomwa na mwinjilisti na mchungaji mtarajiwa Baraka Lazaro Daimoni Andrea Mwakyusa Mwakaboko Amlike Mwakijele Mwakisepe.
Makofi na vigelegele. Asante sana mtumishi wa Mungu mwenye majina mengi zaidi ya milioni. Sasa kwa heshima na taadhima nitaenda kumwinua mgeni rasmi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Bwana juu wote Bwana. Amen. Karibu sana mama, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Tunaweza kukaa.
Ninaamini tuna watumishi wa Mungu walioko mahali hapa. Ni vizuri waje mahali hapa ili tushirikiane kwa ajili ya kuweza kuomba, alafu hapo tutaendelea. Hizo 300,000 na Ijumaa nitamalizia.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana mama, kwa sababu piga tena makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye ameisapoti kazi hii kwa milioni. Na sasa albamu hii imekwisha kuzinduliwa. Wakati analeta hizo noti, tunanesa nesa taratibu, alafu kununua CD hizi sasa kwa raha zetu, tuanze kubarikiwa ndani ya nyumba zetu. Mwambie jirani yako lazima uondoke na CD moja. Mwambie jirani yako lazima uondoke na CD moja. Asante. Wakati huo kila mmoja anajiandaa kununua CD hii baada ya kuwa imezinduliwa rasmi. Endelea kupiga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sasa imezinduliwa. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi ya shangwe.
Mgeni rasmi amenunua CD hii kwa shilingi milioni 1. Piga makofi na vigelegele. Sasa ongeza makofi na vigelegele bila kuchelewa. Mungu akubariki sana mama, akuzidishie. Bila kuchelewa, niwaite watumishi wa Mungu tuliomsindikiza mgeni rasmi, nasi tutaenda kuinunua CD hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijataja pesa iliyopo, naomba kwanza viongozi muwafahamu wa Umoja Mwanza. Naomba nianze na mwenyekiti msaidizi akuje aseme neno. Njoo mama, watu wanakutaka.
Haleluya! Naitwa Pastor Teo David, ni mwenyekiti msaidizi wa Umoja wa Waimbaji Mwanza. Kama wewe ni mwimbaji hujajiunga umoja huu, fanya haraka. Mambo ni mazuri sasa hivi, hakuna mwanakwaya kukwama, kila mwimbaji atainuka, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Asante.
Haleluya, haleluya. Sasa namleta kwako Neema aje ajitambulishe yeye ni nani.
Haleluya, haleluya. Naitwa Neema Ngasha, ni katibu msaidizi wa Umoja wa Waimbaji Mwanza. Napenda kuwakaribisha waimbaji wote ambao wako kwenye umoja, tuje pamoja tumtumikie Mungu. Haleluya. Mungu awabariki.
Amina.
Haleluya. Tuko na mshika pesa, mweka pesa anaitwa Betty Lucas, yuko Mbeya, ndio maana hajaonekana hapa. Lakini kwenye mambo ya pesa anaga shida kabisa, ameokoka. Alafu tuko na mwingine Manonga Graski ambaye yeye ni mtu wa kuchunga nidhamu za waimbaji. Ameenda Tanga kwenye huduma, lakini ni kiongozi pia. Mwingine nani nimemsahau? MCWD Inano, yeye ni katibu msaidizi, anamsaidia Neema Ngasha. Haleluya. Na mimi sasa naitwa Kingdom Woman Apostle Pastor Happy Shamau, ndio mwenyekiti mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Nimefurahi kumwona baba. Napenda kuongea, mnisamehe. Baba, nimefurahi kukuona. Alafu mimi mtoto wa mchungaji, sasa nikionaga baba zangu wanasikia galaa sana kama nakunywa koka. Sasa pesa tulionayo, mama njoo zilete hapa mwanangu, njoo mwanangu zilete. Hao hivi wengine wameenda. Kikapu kilete basi, maana ni pesa nyingi hivi hivi zitadondoka tu zishie mbali.
Victor Tumaini. Asante.
Tumaini Lawi nawapenda.
Barikiwa mno na wengine wengi.
Ben William, bariki.
Barikiwa sana pamoja na kipenzi chetu Superstar Emmanuel Mwakisepe. Piga makofi na vigelegele. Kofi na vigelegele kwa mtumishi huyu wakati anaingia mahali hapa kuinunua CD hii iliyopakwa mafuta ya kutosha. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unampenda Yesu tupungiane hewani. Hallelujah. God bless you. Mungu awabariki sana. Hongera sana Emmanuel Mwakisepe kwa uzinduzi mzuri na uhudhuriaji umekuwa ni mzuri. Mungu awabariki kwa kuhudhuria uzinduzi huu. Sema amen. Kama alivyotangulia kusema MC, kwa majina naitwa Mtume na Nabii Chege. Wengine wanashangaa tulikutana tukiwa naitwa mchungaji. Unajua nilikuwa nahubiri sana redioni. Wengine wanashangaa nilienda wapi? Nilienda kupandishwa viwango. Sema haleluya. Nilienda kupandishwa viwango.
Amen.
Sasa hivi natumika katika anga za kitume na kinabii. Ndio maana unisikii sana redioni kwa sababu nimekuwa mtu wa kwenda katika mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Bado tuko pale pale Zenze, lakini mwaka huu tunatoka tunaenda kwenye kiwanja chetu, lakini kwa muda huu bado tuko pale. Kwa hiyo wale waimbaji mlidhani kwamba labda tumehama, hatujapata mawasiliano, tuko pale pale. Nawakaribisha sana waimbaji, sijawaona siku nyingi mwaka kwenda kwenye uzinduzi. Sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu ya kwanza namheshimu sana Emmanuel Mwakisepe.
Makofi kwa Yesu.
Naheshimu kipawa alichonacho.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Siku hizi nimekuwa very selective, nimekuwa kuchagua chagua sana wapi kwa kwenda na wapi kwa kutokwenda. Nimekuambia unapoenda kupanda, unapopanda viwango unaenda mambo mengine ukichuja chuja. Sema haleluya.
Amina.
Nilikuwa mgeni Mwanza, nilipoingia tu kama mgeni hapa, nilikuja kwa nguvu nyingi sana na niliamua kujitoa sana sana kwa ajili ya waimbaji. Samahani tu MC niweze kueleza hii alafu ninunue CD.
Sawa.
Niliamua kuwasupport waimbaji na nilijitoa sana. Ninakemea kemea kidogo, haleluya.
Leo watanunua.
Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mnunue CD leo.
Leo wote wananunua.
Nimeona waimbaji waumini wengi wanaenda kwenye uzinduzi, wanachungulia tu tunatoa CD, tunanunua shilingi ngapi? Alafu akiona tu anachomoka. Sasa hivi nimeona wengine wanachomoka. Sasa mimi nataka kununua na wewe ufanye nini?
Anunue.
Na mkitaka hata mimi niwasaidie, nitatamaza hapa, watanunua hapa, nitawafungia wewe.
Tunaomba utusaidie wanunue kabisa sasa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa mimi nitanunua CD, lakini kabla sijanunua CD, Mwakisepe ni mimi nilifiwa juzi. Jambo la pili ambalo lilivunja moyo tena kwa waimbaji. Nilifiwa juzi na kaka yangu kabisa tu mmoja. Nilikuwa na kaka yangu mmoja niliishi naye miaka 14. Nilifahamisha mwimbaji mmoja akafahamisha waimbaji wengine wote. Waliotokea waimbaji watatu.
Jamani.
Si wanne. Mwakisepe na wengine, sitaki kuwataja. Lete niache tu. Ilinivunja moyo pia. Sasa huyu aliponiita nilimwambia lazima nije, hata nisipokuja na hela nakuja kwa sababu ulikuja.
Matendo yamenena.
Wema haufanyi nini?
Hauozi.
Hauozi. Sasa waimbaji msipende na sisi tunasimama na nyinyi, lakini tukiwa kwenye matatizo na nyinyi msituache.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa niende kwenye CD. Niende kwenye support yako kwenye huduma ya hongera kwa kunirudisha kwenye mambo ya uzinduzi. Nilikuwa nimekata nimefichika moyo.
Piga makofi. Amina.
Na ninyi waimbaji msikunje waimbaji. Na huenda kama wachungaji wengine wanakosa kuja kwa sababu walivunjwa moyo na waimbaji wengine. Msirudie hiyo. Sasa nimeamua kurudi na nimeanza na wewe.
Aturudie.
Jambo la kwanza, nitaendelea kukuita kwenye mikutano yangu. Hiyo ni support ya kwanza.
Na amen.
Haleluya. Juzi nilikuwa na semina Desemba, nilimuita akawa mmoja wa waimbaji waliokuwepo. Tulikaa na wiki nzima.
Pigie makofi mawili tu.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba nitaendelea kumtumia kuhudumia waumini wale watakuwa wanakuja kwenye mkutano wa semina.
Amina.
Ya kwanza hiyo.
Sawa kabisa.
Hata kwenye ibada za kawaida nitakuwa namuita. Na nikimuita lazima nimpatie na maji
Ya kutosha.
na kitu cha maji cha kunywa maji njiani.
Tosha kabisa.
Wachungaji wengine nao wamekuwa sasa niseme hivi. Mtu huyu ningenunua kwa pesa zaidi ya vile unatoa hapa. Ila amechelewa kunijulisha.
Naona sasa. Mimi nimekujulisha mapema, kwa hiyo
Huyu amenijulisha wiki mbili zilizopita. Jumapili waje iliyopita. Ile nyingine ndio namuona baada ya ibada naona anakuja. Mchungaji, nataka uwe mgeni. Nikamwambia mgeni tena. Akaniambia yeye naomba. Nikamwambia hapana, nitakuja kama mtu kawaida.
ndio
Akaniambia wewe tu njoo tu kama mgeni maalum. Nikamwambia ni wiki mbili umenipa. Basi kile nitakachopata ndio nafanya nini? Nitakuja nacho.
utakuletea.
Sasa baba yangu, CD hii nataka ninunue tu moja tu hii shika hii.
Ndio, pamoja na mama.
Aka tu nitaenda kusikiliza nyumbani.
Ndio. Sema
Moja.
piga makofi na vigelegele wakati milioni zinafunguliwa hapa.
Haleluya. Hii CD nikija hapa nilikuwa nitaka kuinunua kwa shilingi 100,000 lakini nanunua kwa 200,000.
Piga makofi ya vigelegele pamoja na ofa za kutosha mpaka Ulaya
Hapa sikia tena madhabahu imenikamata.
kabisa,
Waheshimiwa mtumishi Bwana Montash.
na maombi mazito
Nilikuwa 100,000 kwa sababu amenijulisha juzi, lakini nimeongezea 100,000.
moja
Sasa nitakupatia 200,000. Natanguliza ya kwanza hapa, alafu nina ibada ya kufungua maombi siku 40 tarehe 10 Jumapili, wacha ijayo ile nyingine.
ile nyingine
Naomba uje uimbe nikupatie zitakazobaki. Sawa sawa.
na zingine zitakuwa zimeongezeka nafikiri, yaani haina shida.
Amen. Haina shida, huyu ni wangu. Huyu ni wangu, huyu kijana wangu.
Piga makofi, maana zitakuwa zimeongezeka nyingi.
Amen.
Asante sana baba. Sasa namkaribisha Pastor Audax ambaye ni msaidizi, anatenda kama mtume na nabii Shadraka. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Wakati huu ukichapa Wimbo wa mama watoto. Kwa hiyo usiondoke ili tuweze kufunga. Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rafiki yangu Mwakisepe, kwa kweli najisikia vizuri. Naomba tu nitachukua CD, sina hela, hela ndogo sana, lakini naomba nichukue tu CD. Asante, Mungu awabariki.
Amina, chukua CD, najua utatuombea, utatupa na mialiko mingi. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Pastor Mwakibumu, karibu Noah kaka yetu, useme neno kwa mtumishi wa Mungu kusapoti kazi. Makofi na vigelegele.
Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Tumshukuru Mungu. Nasema asante sana na nashukuru sana kwa kijana wetu Emmanuel Mwakisepe kwa kuzindua albamu yake mpya. Na nahitaji hapa ndipo nataka kununua CD. Anyway, ngoja tujaribu kuangalia hapo tuna kiasi gani, lakini kiasi cha kutosha. Amina, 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 amina.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya kaka yetu.
Shilingi 30,000 hiyo.
30,000 na ataongeza jioni, ataongeza, ninamfahamu na mwamini.
Amina, amina, amina. Amina, amina. Na jingine nitaongeza pia. Amina.
Pigie makofi na vigelegele.
Amina.
Wakati huo nimlete Mwalimu Alfred Rushaka. Karibu mtumishi wa Mungu Alfred Rushaka, karibu sana. Wakati huo Rita Tarimo, Amina Mohamed, Rida Mwedesi pamoja na Sara Gagara. Naomba pewe microphone please.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi, ila nahitaji CD yangu
Anahitaji CD yake. Kefas
au
Rose Boniface apewe CD.
okay.
Atatoa. Isakwise Mwakisepe kama yupo, hayupo. Sara Gagara, Emilema, Itenya Ramadhani hawajafika. Sasa nitoe nafasi tafadhali kwa mtumishi wa Mungu. Hapa sasa unaruhusiwa kupiga picha na mtumishi wa Mungu, lakini utoe sadaka kidogo. Simama tu sasa, uje umshike mkono, umpe hongera, umwambie hongera mtumishi wa Mungu.
Ili tupige picha ya pamoja ya ukumbusho na mwimbaji wetu, ili tuweze kupiga picha ya pamoja ya ukumbusho. Ndiyo, na wasubiri waimbaji, tafadhali tuingie ndani. Waimbaji wote tafadhali, naomba tuingie ndani ili tupige picha ya pamoja ya ukumbusho pamoja na superstar wetu Emmanuel Mwakisepe. Karibuni, tuendelee kumshika mkono mwimbaji wetu. Na wasubiri waimbaji mlioko nje, tuingie ndani tuweze kupiga picha ya pamoja ya ukumbusho. Amesi. Karibu waimbaji wote ndani ili tuweze kupiga picha ya pamoja ya ukumbusho wakati tunaendelea kutoa asante yetu. Waimbaji tunaendelea kuwasubiri. Hebu tuingie ndani tupige picha ya pamoja ya ukumbusho. Waimbaji na wasubiri ili tuweze kupiga picha ya pamoja ya ukumbusho kwa ajili ya uzinduzi ya Amazing Church ambao tutakuwa nao jioni ya leo. Yes, na wasubiri waimbaji tuingie ndani ili tuweze kupiga picha ya pamoja ya ukumbusho. Asante sana waimbaji wazuri wa Kiyuni, naona wanakuja kabisa pale. Bado na wasubiri waimbaji wengine waingie ndani ili tupige picha ya pamoja ya ukumbusho kwa ajili ya uzinduzi ya Messi. Na baada ya hapo sumu haionjwi, ataimba na kutoa mchango wake. Baada ya wasubiri waimbaji, baada ya hapo piga makofi na vigelegele.
Asante, asante, asante.
Asante. Wakati wa waimbaji wakiwa wanapiga picha, nimuombe Bandiko Bendi aje hapa atupe michango na baadaye ataimba.
Sumu haiozi. Naomba tujipange vizuri, wafupi mbele, warefu nyuma, maana picha zinaendelea kuchukuliwa. Na wasubiri waimbaji wote, hata wale ambao hawako kwenye umoja. Unamwona mwenyekiti hapa atakupa utaratibu, ni rahisi tu. Unatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kumsapoti mwimbaji wetu na kuwa umeingia kwenye umoja. Karibuni sana. Mwenyekiti tumemwona, kwa hiyo endelea. Tunakukaribisha mwimbaji ambaye hauko kwenye umoja, ujiunge leo, muone mwenyekiti atakupa utaratibu. Bado waimbaji wengine wako nje, tunawakaribisha kwenye umoja huu. Karibuni tupige picha ya ukumbusho. Namuona Beni William kule nje pamoja na kundi kubwa la waimbaji. Yes. Yes. Kuimba, maana hapa ni kanisani kwetu. Karibu baba, ufunge kwa maombi.
Asante. Kwa kuwa tunaahirisha, mnaonaje ni kusumbua usimame tu mtumishi wa Bwana kabisa. Mheshimu Mungu tu. Shuka, tumeuona ushirika wako, tumeuona msaada wako, na sasa kama ipo sifa, kama upo utukufu, kama zipo shukurani, Baba tunazirejesha kwako. Asante kwa MC, asante kwa watumishi wako waliofika kwa ajili ya kazi hii, asante kwa kila mmoja aliyeitika wito huu, asante kwa ajili ya Mwakisepe mtumishi wako aliyesababisha wote tukakusanyika hapa, na kushukuru kwa waimbaji wote waliosafiri kutoka mbali, kutoka karibu, wote wote. Mungu, hata muda utoshi kumtaja kila mtu, lakini itoshe kwamba kila mmoja sasa, ninaomba baraka zako ziwe juu yake. Tunapomaliza tunasema asante, ututangulie, utusindikize kila mtu nyumbani kwake, huko nako tuzikute baraka zako na utukufu wako, kama walivyotamka watumishi wako. Tunapokea kwa jina la Bwana baraka hiyo, kwamba watu wataendelea kuwa wengi hapa, watu wataendelea kuja, watu watakuja hata tupanue nyumba. Ni kwa ajili ya utukufu wako na heshima uliotuheshimisha siku ya leo. Sifa na utukufu Baba tunazirejesha kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama umeokoka kweli, sema amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Nitoe shukrani zangu za dhati.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nitoe shukrani zangu za dhati.
Kabla ya hapo, waimbaji wote tutarudi hapa kuja kutoa shukurani zetu. Tutajipanga vizuri, tutakuja wote kuja kutoa sadaka ya shukurani. Sasa kabla sijawaachilia, nimruhusu mpendwa wetu Mwakisepe aseme neno moja kwa dakika moja. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninatoa shukrani kubwa na heshima kubwa kwa unyenyekevu mkubwa kwa mchungaji Jacob Mutash na mama Mutash na kanisa, viongozi wote kwa ujumla kwa kufanikisha jambo hili hapa EAGT Kiloleli.
Ndio. Amina.
Lakini pia nitoe shukrani pia kwa wachungaji mbalimbali na mitume na manabii waliotoka makanisa mbalimbali na kufika hapa. Mmekuja, mmepoteza muda wenu kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana. Tatu, nitoe shukrani kwa wageni wote waliko mliofika hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini pia watu wa muhimu sana kwangu, waimbaji wameonyesha unity na wakubali sana waimbaji wa Mwanza.
Piga makofi.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Amina, amina, amina.
Mbarikiwe sana, tuko pamoja Naamini mambo yameanza, tuendelea kusonga mbele.
Amina.
Kwaya mbalimbali, bendi mbalimbali zilizofika hapa, Mungu awabariki kwa kunitia moyo. Wote nawashukuru sana, Mungu awabariki sana sana sana. Hata ambaye sikumtaja jina pia nishukuru maproducer wangu waliofanikisha mpaka na rekodi na maliza, akina Gilbert Noah, akina Penny William, kina Double K Classic, wote wako hapa na wengine wengi.
Ndiyo.
Kina wote wako, akina Kamgisha hapa. Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana na Bwana. Tuko pamoja.
Amen. Piga makofi na vigelegele kwa mpako mafuta wa Bwana Emmanuel Mwakisepe. Nami nitoe shukrani za dhati kwako wewe uliyetupa sapoti. Nimefurahi sana kwa sababu waimbaji tumekuwa pamoja, mmewahi, mmetika tulichoelekeza. Uko na MC Pastor Theo David toka kanisa la EAGT Pasiasi Mtawareli. Ninawakaribisha, ukifika pale tutachengura. Ukiwa na shughuli yoyote, mimi ni MC mzuri. Hata wale mnaoolewa, mimi nitakuwa MC wenu. Kwa hiyo usipate shida, usipate tabu.
FC.
Yes.
Nataka kuimba wimbo mmoja na mgeni rasmi kwa sababu ni mtu muhimu sana kwangu. Ameacha shughuli nyingi sana huyu mama sana sana.
Amina.
Naomba niimbe wimbo mmoja naye hapa pamoja na waimbaji wote.
Karibu sana, kwa kuwa tumeshafunga, uimbaji utaendelea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaimba na mgeni rasmi pamoja na waimbaji wengine wote.
Mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, kwa heshima na taazima, mgeni rasmi.
Karibu.
Mungu akubariki sana, lakini nakuomba usogee hapa tuimbe pamoja wimbo. Amen.